Msaidizi wa vyama vya siasa nchini Sisti Nyahoza ametoa wito kwa vyama vya siasa nchini kuzingatia demokrasia, kuheshimu sheria za vyama vya siasa pamoja na katiba za vyama hivyo.
Nyahoza ametoa wito huo wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini ambacho leo kimekutana na wajumbe kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa viongozi wa kitaifa watakaokiongoza chama hicho, ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025.
Vyama vya siasa vijitahidi kuzingatia demokrasi ndani ya chama, kuheshimu sheria ya vyama vya siasa, kuheshimu katiba zao, na wakati huu tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa wajiandae kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa sasa hivi ikifika wakati wa kujiandikisha ule uchaguzi wa serikali za mitaa, wahamasishe wananchi wao, wanachama na wananchi kwa ujumla kujiandikisha. Na sasa hivi Tume ya Uchaguzi wanafanya zoezi la uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura. Wahamasishe wanachama wao na wananchi kwa ujumla kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura la uchaguzi mkuu ambao linaandikishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Katibu mkuu wa chama hicho Amiri Hassan Amiri amesema mkutano huo wa taifa ulikuwa ufanyike mwakani, lakini kutokana na ratiba za uchaguzi wameamua kufanya mapema ili kujipanga kuelekea uchaguzi zijazo, huku akisisitiza kuwa chama chake kitashiriki chaguzi zote kuanzia serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025. Aidha, chama hicho kimesema kimefanya mabadiliko ya jina la chama hicho kutoka Chama cha Demokrasia Makini na kuwa Chama Makini, lakini pia mabadiliko katika bendera yake ambayo ya awali ilikuwa na rangi za upinde wa mvua ambazo wameziondoa baada ya kubaini zinatumika na chama cha wapenzi wa jinsia moja, yaani mashoga na wasagaji, na kuwaletea ukakasi.
Mimi niwatoe hofu wa Tanzania wote, Chama cha Makini kiko makini kama jina lake, na sisi tutashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, tutashiriki uchaguzi mkuu wa nchi. Hatutagomea kijiji wala kitongoji, hatutagomea katika ubunge, hatutagomea nafasi ya uwakilishi Zanzibar, hatutagomea nafasi ya urais wa Zanzibar, hata urais wa muungano. Niwaombe sana wa Tanzania, falsafa ya Chama cha Demokrasia Makini kuhakikisha kwamba inafanya kazi zake kwa kuwatetea wananchi.
Tulikuwa tuna tatizo la bendera yetu kuwa na rangi ambazo zilikuwa sio rafiki, zinatafsirika vibaya. Hivyo basi tumepata maoni kutoka sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, kulingana na ile miraba iliyokuwa kwenye bendera yetu ilikuwa inahusishwa na tabia ambazo sio nzuri zinazoendelea duniani kote. Kwa hivyo basi tumeona ile miraba yote tuiondoe. Kwa sasa hivi tuna bendera mpya.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.